Hali gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Diva the Boss pamoja na Diamond Platnumz. Diva the Boss pamoja na bosi wake ambao ni Simba Diamond Platnumz. Diva bana ameweza kuposti hapa video ambayo ikimuonyesha akiwa na furaha kabisa, anafurahi na anamshukuru sana bosi wake kwa kitendo ambacho ameweza kumfanyia. Amefurahi sana kikweli. Unaona bosi anawahudumia sana watu wake, wafanyakazi wake. Anajitahidi sana kuwaweka katika hali nzuri, wasiwe na stress. Yani ikitokea una shida fulani kikoa tukampigia simu bosi, bosi anakujali ipasavyo, anakuhudumia unavyotakiwa kuhudumiwa kulingana na jina lako, kulingana na jinsi mwenyewe ulivyo, maisha una enjoy. Kwa hapo unaweza kama ni Wasafi, wanakula burudani, wafanyakazi wa Wasafi wanakula burudani sana. Sasa Diva kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video moja hapa ikimuonyesha ameshikilia manoti, pesa nyingi sana mkononi. Nisi kwa haraka haraka hapa inaweza kama milioni, kama sio milioni 6 hivi, milioni 5 hivi, zinaweza zikafika. Na hizo pesa anadai kapewa na Diamond Platnumz. Hebu kwanza tuangalie video halafu tuje tuone aliandika nini, ujumbe na maoni ya watu yanasema nini.
Oh my God, you guys, guess what? I have a lot of money today. This is the real money, motherfuckers. This is the real money. Ah. See? So apparently I just called my boss like I need money. Swimming in money. Money. Mahela. Pesa. This is what's happening, man. Fuck shit. Fuck shit. Fuck shit. Fuck shit. Man, I'm dealing with the boss for a reason. Boss wako ana hela. Ana mahela, money, money. My boss got all the cash, man. Ta-da! Ta-da! This is wenyewe mnaona hizi. Respect, huh? Put the respect on his name. Salute.
Kama ulivyotoka kuangalia video, Diva kaja kusema kwamba nimemuomba my boss, nimemuomba pesa na kaniambia kwamba njoo uchukue, na nimeenda sasa hivi ninaogelea tu mapesa. My boss thanks Diamond Platnumz, asante sana kwamba nimemuomba bosi wangu pesa na bosi akaniambia njoo uchukue, na nimeenda sasa hivi nipo naogelea tu mipesa. Akasema kwamba my boss thanks Diamond Platnumz. Baada ya kusema hivyo, Juma Lokole kwa mtu wa kwanza kuja comment akacheka sana. Akasema kwamba ushamba huo ndio maana Watanzania mkifa macho hayafumbi. Eti ni ushamba ndio maana Watanzania mkifa macho hayafumbi. Jamani, watu wana mambo. Kwa hiyo kwa sababu ya ushamba Watanzania kama macho yetu hayafumbi. Jamani, mbona ndio mara kwanza nalisikia hili. Unasema kwamba ogopa sana jicho. Tazama, mtakuja mkose hata msaada sababu ya kufake maisha kupita kiasi, including you, pamoja na bosi wako, kwamba mtakuja mkose msaada kwa kufake maisha, wewe mwenyewe Diva pamoja na bosi wako Diamond Platnumz. Wasema kwamba wewe kaja mjibu akamwambia kwamba mjinga wewe, sasa Mondi atake msaada wa nini kwa akili yako wewe mbovu mbovu kama hizo, kwamba msaada Diamond leo hii kabisa afikia hatua kuja kuomba msaada wewe. Basi kwamba wakati mama yake Diamond anaumwa, unakumbuka alikuwa anaomba msaada ili akatibiwe India, ama umekuja jana mjini? Okay, sasa kwamba wakati mama yake Diamond anaumwa, unakumbuka alikuwa anaomba msaada ili akatibiwe India, ama umekuja jana mjini? Lakini kile kitu kipindi kile Diamond mwenyewe hakuwa hata na pesa, mambo yalikuwa bado sio mambo, alafu ile gharama za kumtibu mamake zilikuwa ni pesa nyingi sana. Yaani ilikuwa ni kwa siku, sio anatumia milioni ngapi kwa siku, ni hela nyingi sana kiukweli. Hata kama hapo alikaa almost miezi 2, jiulize kila siku anatumia milioni, hata kama ni milioni 2 kila siku, mara 60 sazidisha. Alafu ukiangalia Diamond kipindi hicho hata pesa hakuwa na pesa kiivo kama sasa hivi. Ndio maana Joseph Kusaga aliweza kusimama akamsaidia vitu kama vile mpaka leo mama yuko salama. Lakini hapa ambia kwamba kumbukeni alikuwa anaomba msaada. Huenda si hivyo naweza, lakini msaada bana huwa wenyewe haupingiki. Unajua kuna msaada wa kimawazo, msaada wa kinini, yote yanawezekana. Wasa kwamba mwaka gani sasa huo we, hata kama nimekuja mjini Diamond amekulia maisha ya kimaskini, but now sio mtu wa kuomba msaada, na ndio maana unaona Ni mtu anasaidia watu wengi, nao acha kuwa na akili za kizamani wewe. Diamond sio kulilia msaada kwa sasa hivi. Wanasema sawa Mfilipino, ila ustilie mkazo kitu usichokijua. Ndio maana wanaitwa wasanii, mpaka kwenye maisha yao ni usanii tu. Yaani hawa watu wana fake maisha na hawana chochote. Unasema unaona hapa alikuwa anabishana, wanasema kwamba mbona okay, tuachane nayo hiyo kwa sababu wanabishana sana hapo masuala ya kuomba msaada. Wanasema kwamba leo shape imeenda wapi jamani, Diva hatuioni tena. Wanasema kwamba Diva wengine huku tunahongwa dora, wewe unapewa shilingi. Da, pole sana. Sema fala wewe, yani milioni 2 unapiga nazo picha. Unasema kwamba nenda kalipe madeni ya watu, wewe kwa mikopo hufai, huna lolote la kulingishia watu, mbwa mkubwa wewe. Haya, Watanzania wana makasiriko jamani. Sasa yeye pesa kapewa na bosi wake, unakasirika wewe huku unaumia sijui nini. Huyu anasema kwamba napiga kazi Madam Diva the Boss, tunakupenda sana. Anasema cute Diva. Anasema kwamba dada nipunguzie basi na mimi. Anasema kwamba real money. Anasema kwamba prrr, wale twaluka mambo ni moto. Anasema kwamba mwisho wa mwezi huo dada usitulingishie, hiyo sio pesa ya kupewa tu, ni mshahara wako. Unasema kwamba kumbe unakaa ushamba fulani hivyo dada, unalingishia pesa sio? Unasema kwamba ushamba wa kwanza ndio huo aisee. Unasema kwamba naomba basi Diva na mimi hata 200,000. Unasema kwamba umepata pesa za kupiga nazo picha sio? Hongera sana. Lakini Diva anadai kwamba kampigia simu bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz, akamwambia bosi, mimi na shida na hela, lakini hajasema kama ni mshahara wake, hajasema kikweli, ila tu kasema kama ameomba pesa kwa Mondi na Mondi akaamua kumwambia njoo chukue, naye amefuata, ndo hizo pesa ambazo unaziona kashikilia. Kwa mambo sio mabaya, mambo ni mazuri kiukweli. Unasema kwamba kama upo online huu muda okay, unasema kwamba milungula kama milungula sio. Unasema kwamba yaweza kuwa mshahara wako toka uingie Wasafi, labda alikuwa anakulindia mpaka ziwe nyingi hivyo ili aje akupe siku moja. Unasema kwamba hizo hela kila mtu anapiga nazo picha, kaanza Duluvani sasa hivi upo nazo wewe, msitulingishie hizo pesa haujapewa na bosi wako. Unasema kwamba mshahara wako ndio umekusanywa leo, umelipwa, ukalipe mawigi na vipodozi kwa saluni zako unapokopaga. Kwa hizo pesa zake zote leo ndo kalipwa, alikuwa ametunziwa na Mondi, alikuwa akampigia bosi na shida na hela. Sasa bosi na umebidi ufate, alafu anakuja kutulingishia kwamba eti boss kanipa pesa, mshahara wako huo. Wanasema kwamba pesa nzuri leo hujakumbuka hata kuedit tumbo jamani. Du, haya bana. Wanasema kwamba kuna unakuaga na akili ila kuna muda golikipa anatoka kama Manula alivyotoka golini. Wanasema kwamba deo mzuri kama wewe unaonyesha ushamba wa Kisukuma kabisa. Ya jamani, napenda kuongea mambo ya Wasukuma jamani, ukabila haifai. Wanasema kwamba fala wewe, yani hiyo milioni 2 tu pesa ndogo afu nalingishia. Nenda ukalipe madeni ya watu kwanza ndio uje utulingishie sisi hapa. Usituletee habari zako za kipuuzi wewe. Haya, watu wana makasiriko yani, si kwa sababu ya hela, si umaskini unatusumbua. Wasema sasa ukitaka kujua kwamba wanadamu kuna muda tuna ufara mwingi, huyu alimchukia kweli Mondi, sasa hivi eti anamuita bosi na anamheshimu. Da, akia nani binadamu kazi kweli. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Diva the Boss baada ya kuwa ameposti video hiyo akiwa anafurahia kabisa kupewa pesa na bosi wake Diamond Platnumz na kusema kwamba asante sana bosi, nimeomba tu pesa akaniambia njoo uchukue, na nimeenda kuchukua milungula mapesa ya kutosha. Wewe sijui una maoni gani? Wewe kama unataka sisi tupita nao, lakini kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily.